Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Ikumbuke ya kwamba tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2018, ambayo ni siku ya juzi, wasanii wawili, namzungumzia Wema Sepetu na Idris Sultan, kila mmoja kwa nafasi yake ya pekee walituma posti katika peji zao za Instagram, mmoja akionekana kupinga swala zima la maandamano na mwingine akiunga mkono swala la maandamano. Kwa upande wa Idris, alikuwa anaunga mkono swala zima la maandamano, na katika peji yake ile ya Instagram aliandika na kusema ya kwamba maandamano yeyote yenye amani na ni kwa ajili ya kuweka awareness juu ya jambo fulani bila vita wala ugomvi wa aina yeyote yana haki ya kupewa support kama yamekugusa. Inaitwa The Democratic United Republic of Tanzania. Let's act like our name. Kuwa mzalendo kwa kuepuka maandamano ya shari tu. Bismillah itangulie. Swala ambalo lilikutana na pingamizi kali sana, na moja ya mtu ambaye alimpinga ni mwandishi maarufu sana Jerry Muro, na katika page yake ile ya Instagram pale kwenye page ya Idris Sultan alimjibu pale chini na kumwambia kwamba akili ya Big Brother hii, sasa nimepata jibu la wai, ile fedha imekwisha yote kimiujiza, na akamcheka pale hahaha. Lakini baadaye muda mfupi hivi Idris Sultan naye pia akamjibu pale chini na kumwambia kwamba kwa mtu aliyesoma, this is such a bogus statement na inadhalilisha elimu ya chuo cha Tanzania. Kwanza kabisa naomba ieleweke, nimeheshimu sana harakati zako. Pili, no one is perfect, so let me school you sasa, ingawaje umesoma zaidi yangu. Democracy is the rule of the people, for the people, by the people. Na akamalizia pale chini kwa kuandika kwamba unajua English sepa. Na hicho ndicho ambacho kilikuwa kimezuka na kuzua gumzo sana, tukaona kwamba sio vibaya we mpenzi mtazamaji wa News TV tukuletee uweze kujua. Alex Santu ndio jina langu. Usisahau kuwa nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification, utaona kengele kwa pembeni. Make sure kwamba unabonyeza hiyo button ya kengele ili usipitwe na habari nyingine kupitia hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.